Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Na mimi ni Wazir Khamsin nikiwa hapa nje ya bunge la Westminster, nitakuletea yote yanayojiri kuhusu mchakato mzima wa Brexit.
Ndege ya Tanzania iliyokuwa ikishikiliwa Afrika Kusini yaachiliwa baada ya mpambano wa kisheria mahakamani.
Bado Mr. Stein ameshafungua kesi nyingine kupinga hukumu hii kabla haijasomwa. Kwa hiyo sasa tunashangaa alijuaje kwamba hukumu hii itatoka dhidi yake yeye.
Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis aanza ziara ya wiki moja barani Afrika.
Na michezoni, Simon Msuva aokoa jahazi baada ya kufunga goli la kusawazisha katika dakika za lala salama wakati Tanzania walipambana na Burundi.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Waziri Mkuu wa Uingereza amewataka viongozi wa upinzani kuwa tayari kwa uchaguzi iwapo bunge litapitisha sheria itakayopinga kuondoka katika muungano wa Ulaya bila wa mkataba wowote mwisho wa mwezi ujao. Sheria hiyo ikiidhinishwa na bunge itamlazimu Waziri Mkuu Boris Johnson kuomba kuongezewa muda wa mchakato wa Brexit. Mwandishi wetu Wazir Khamsin yuko nje ya bunge. Wazir, kura kadhaa tayari zimekwisha pigwa na wabunge hapa. Kitu gani kinaendelea katika mchakato huu wa kutoka Ulaya?
Naam, Salim, kama tunavyofahamu ni kwamba wabunge wametibua mpango wa Waziri Mkuu Boris Johnson wa kutaka kuondoka katika muungano wa Ulaya, yani Brexit, kufikia tarehe 31 mwezi wa Oktoba, iwe kuwe na mkataba au kusiwe na mkataba. Kwa hivyo wabunge sasa hivi ama wajumbe wamechukua udhibiti wa mchakato huo mzima wa Brexit, na wao sasa ndio wanauendesha kulingana na ratiba vile ambavyo wao wanataka. Na kumekuwa na vuta ni kuvute bungeni, na vuta ni kuvute hii haijakuwepo leo peke yake, hata jana ilikuwepo, na wabunge wakatoa hoja tofauti, hoja mbalimbali, na awali ilikuwa nimeandaa taarifa hii kuhusiana na vuta ni kuvute yote hiyo ambayo ilikuwa imetokea bungeni. Nchini Uingereza watu walipiga kura ya maamuzi kutaka mabadiliko, lakini miaka mitatu baadaye haifahamiki mwelekeo ni upi. Bunge jana lilipiga kura ya kuzuia Uingereza kuondoka katika muungano wa Ulaya bila mkataba. Hii ina maana ngoma ya uchaguzi inarindima.
I don't want an election.
Sitaki uchaguzi. Wananchi hawataki uchaguzi. Sidhani kama mheshimiwa hapa anataka uchaguzi, lakini kama bunge litapigia kura uamuzi huo, wananchi wataamua nani ataenda Brussels Oktoba 17 na kumaliza suala hili kabisa.
Lakini huenda asifanikishe suala la uchaguzi haraka kwa sababu inahitaji kuidhinishwa na wabunge wengi. Na chama cha upinzani cha Leba kinasema kitakubali kwenda kwenye uchaguzi iwapo tu sheria ya kuzuia kuondoka kwenye muungano wa Ulaya bila mkataba itapitishwa. Hilo linaweza kufanyika wiki ijayo. Ikipitishwa, uchaguzi unaweza kufanyika mwezi wa Oktoba. Kuna ishara za kutaka kuongeza muda wa Brexit, lakini itabidi kukubaliana na muungano wa Ulaya, yani EU. Na kama upinzani utapata ushindi kwenye uchaguzi, wameahidi kura ya pili ya maamuzi kuhusu swala la Brexit.
Can you win a general election? It's Brexit out of your hands, Minister.
Huku mawaziri wakirudi kazini jijini London, inaonekana shinikizo zimekithiri sasa. Kwa Uingereza, muda unayoyoma na inawaweka katika mazingira magumu zaidi wakati wakijaribu kupata suluhu ya tatizo hili. Naam, Salim, bado mambo ni moto kwelikweli hapa na bado majadiliano yanaendelea bungeni na hoja tofauti tofauti, lakini pamoja nami niko na mchambuzi wa siasa za Ulaya Bwana Abdulaziz Jad. Abdulaziz, karibu.
Asante sana bwana Waziri.
Na Abdulaziz, tukiangalia mchakato huu mzima, hivi kucheleweshwa kwa kujiondoa katika muungano wa Ulaya kutasaidia nini ama kuna faida gani?
Asante. Kwanza kabisa tunachokishuhudia hapa bwana Waziri ni mapambano makubwa ya kisiasa baina ya mihimili miwili ya nchi wa serikali pamoja na bunge ambao hajawahi kutokea katika historia ya Uingereza katika kipindi cha zaidi ya miaka 100 nyuma. Serikali chini ya Boris Johnson inataka kutoka EU Ikiwa na makubaliano, isiyo na makubaliano, ifikapo tarehe 31. Wakati wiki iliyopita walifanikiwa kumwomba malkia kusimamisha bunge ili wasimzuie kutoka tarehe 31. Lakini leo tunaona pamoja na jana bunge limepata upenyo wa kujadili kabla ya kusimamishwa bunge, na wameweza kupitisha muswada wa kumzuia kutoka tarehe 31 bila makubaliano yoyote. Kwa leo ndio walichokifanya hicho, na kura zimeshapigwa awamu ya kwanza na awamu ya pili inaelekea watashinda na watamzuia kutoka bila makubaliano.
Inavyoonekana hapa ni uchaguzi unanukia. Hii itakuwa ni jambo zuri kwa utawala wa waziri mkuu mpya Boris Johnson na chama chake cha Conservative.
Ikiwa atashindwa katika mchakato huu wote, kwanza huu mswada ambao utakaopitishwa leo hautoishia hapa, utakwenda katika bunge kubwa, House of Lords. House of Lords wataujadili na tayari kule wanategemea siku 2 mpaka 3 kuujadili kabla sheria kupitishwa. Ikiwa atashindwa kutetea hoja yake kwamba atoke tarehe 31 bila makubaliano, ikibidi bila makubaliano, basi hatakuwa hana uamuzi mwingine zaidi ya kuitisha uchaguzi.
Na tukiangalia kwa uchaguzi, kwa sababu chama cha upinzani hasa Labour kimekuwa kikisuasua katika uchaguzi ule wa mwezi Oktoba. Tatizo ni nini kwani? Kwa sababu si nafikiri ndio wanachohitaji hicho.
Huu mchakato wote ni wanategeana, kwa sababu ikiwa uchaguzi utaitishwa kabla ya tarehe 31, ina maana mamlaka yatarudi kwa waziri mkuu ili kuitisha uchaguzi. Anaweza akavunja tena bunge na atakuwa amejirudishia mamlaka, na akijirudishia mamlaka anaweza akadharau maamuzi yote yalopita na akatoka bila maamuzi ikifikapo tarehe 31. Kwa chama cha Leba kinataka kwamba kama uchaguzi uwepo, utakuwepo, uwepo baada ya tarehe 31, sio kabla ya tarehe 31, ili uweze kumzuia asitoke.
Kwa hivyo bado tutaendelea kuona mvutano kwelikweli hapa katika mabunge haya mawili.
Hapo hii mihimili miwili tunaona bado mivutano na vita bado inaendelea, na kila muhimili utaweka zana zake za kuhakikisha kwamba unashinda au unasogea mbele.
Asante sana Bwana Abdulaziz Jad Salim. Naam, ndio kama hivyo ulivyosikia kutoka kwa mchambuzi wetu wa masala ya siasa za Ulaya Abdulaziz Jad. Basi nirudishe kwako nikitoka hapa viwanja vya Westminster.
Asante sana Waziri Hamsin, moja kwa moja kutoka viwanja vya Westminster katikati ya jiji la London. Kutaka habari zaidi kuhusiana na mchakato wa Brexit unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Naam, tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Wakuu wa serikali nchini Hong Kong wametupilia mbali muswada wa sheria uliosababisha watu kuandamana kwa muda wa miezi kadhaa. Kiongozi wa nchi hiyo Carrie Lam ametangaza kuondolewa bungeni kwa muswada huo ambao ungeruhusu watu kupelekwa China. Ametangaza pia hatua nyinginezo zitakazoelekea kupunguza ghasia nchini humo. Baadhi ya nchi za Afrika zimekasirishwa na kususia Afrika Kusini baada ya siku kadhaa za uporaji wa bidhaa na ghasia dhidi ya biashara zinazomilikiwa na wafanyabiashara wa kigeni. Nigeria inasusia mkutano wa uchumi kuhusu Afrika unaofanyika mjini Cape Town wiki hii. Tawi la Nigeria la kampuni ya simu ya MTN limefunga maduka yake na vituo vyake vya huduma nchini kote baada ya makampuni kushambuliwa kwa kulipiza kisasi. YouTube imetozwa faini ya dola milioni 170 nchini Marekani kulipa gharama iliyokusanya kinyume cha sheria na kusambaza taarifa za watoto. Tume ya biashara ya Marekani na mwanasheria mkuu wa New York wanasema YouTube imevunja sheria inayozuia makampuni ya internet kutumia habari binafsi za watoto walio chini ya umri wa miaka 13 bila idhini ya wazazi wao. Naam, hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke, tutarejea baada ya muda si mrefu. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Waziri Mkuu wa Uingereza amewataka viongozi wa upinzani kuwa tayari kwa uchaguzi iwapo bunge litapitisha sheria itakayopinga kuondoka katika muungano wa Ulaya bila mkataba wowote mwishoni mwa mwezi ujao.
Ndege ya shirika la ndege la Tanzania iliyokuwa imezuiliwa Afrika Kusini hivi sasa imeachiliwa baada ya malumbano ya kisheria mahakamani. Serikali ya Tanzania imepeleka katika mahakama ya Johannesburg mkulima mstaafu katika juhudi za kuirejesha ndege hiyo ya Airbus 220. Ilizuiwa baada ya mkulima huyo kuziomba mahakama za Afrika Kusini kuilazimisha serikali ya Tanzania kumlipa fidia yake. Tanzania ilianza safari za ndege kwenda Afrika Kusini mapema mwaka huu katika juhudi za kuimarisha utalii baina ya mataifa hayo mawili. Suluma Kasim anatueleza zaidi.
Ndege hii aina ya Airbus imezuiliwa kwa zaidi ya wiki nzima. Hii ni ndege ambayo ni sehemu muhimu ya shirika la anga la taifa nchini Tanzania. Mkulima mmoja ndiye aliyesababisha jambo hilo kwa nia ya kulazimisha suluhu dhidi ya serikali ya Tanzania. Serikali ya Tanzania imejitahidi sana kuipata ndege yake na hatimaye imefanikiwa leo hii.
The order of the court dated 21st August 2019 under case number 28994 of 2019 is hereby set aside.
Serikali ya Tanzania imesema tayari imemlipa mkulima huyu sehemu ya fidia yake na kwamba kukuwa na haja ya kuhusisha ndege na kwamba Bwana Steyn bado ana nafasi ya kwenda kufungua hoja yake upya.
Na kwamba kama kuna hoja yoyote ile Steyn anaweza kaenda kuifungua Tanzania, kwa sababu walikuja huku wakisema kwamba kuna maamuzi ya msuluhishi, lakini maamuzi ya msuluhishi hayo yalishabadilishwa na amri ya mahakama. Kwa hiyo amri ya mahakama ya Tanzania inaweza ikatekelezwa tu na mahakama za Tanzania, sio mahakama za Afrika Kusini. Hata pamoja na hivyo, bado Mr. Steyn ameshafungua kesi nyingine kupinga hukumu hii kabla haijasomwa. Kwa hiyo sasa tunashangaa alijuaje kwamba hukumu hii itatoka dhidi yake yeye mpaka amekata rufaa tena kabla hata hukumu haijasomwa. Maana amekata hiyo rufaa jana wakati hukumu imesomwa leo.
Mawakili wanaomwakilisha Bwana Steyn wamekataa kuzungumza mbele ya kamera, lakini wameelezea uamuzi huu wa mahakama kuwa ni kushindwa kabisa kwa mfumo wa kisheria. Baada ya majaji wawili tofauti kuamua kwamba ndege lazima iachiliwe, haijulikani wazi Bwana Steyn atachukua hatua gani nyingine za kisheria. Suluma Kasim, BBC.
Naam, tuzungumzie zaidi kwa kifupi swala hili na tuungane sasa na mwanasheria wakili Fulgence Massawe akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Karibu sana Bwana Massawe. Labda kwa kuanza, tumesikia hapo waziri huyo wa Tanzania akisema kwamba mkulima Steyn alikata rufaa kabla ya hukumu kutoka. Kisheria inakuwaje hii?
Kwa kawaida unakata rufaa dhidi ya maamuzi ya mahakama. Sasa kama mtu anakata rufaa kabla, kunakuwa kuna ukakasi kidogo. Labda mtu aliona nyaraka ndiye ataweza akawa kwenye nafasi nzuri ya kujua namna gani mtu amekata rufaa kabla ya uamuzi kutoka. Kwa kawaida mtu anayekata rufaa anapingana na uamuzi wa mahakama na ndiye anapeleka mahakama ya juu zaidi kuipa nafasi ya kutafsiri ile hukumu iliyotolewa na mahakama ya chini kwamba haikuwa sahihi au ilikuwa sahihi.
Na inakuwaje mtu ambaye si raia wa Afrika Kusini kwenda kufungua shauri Afrika ya Kusini dhidi ya taifa jingine na kukamata mali ya taifa jingine katika nchi tofauti? Kulikuwa na mkanganyiko mkubwa sana hapa.
Ni mkanganyiko kwa kweli, kwa mtu asiyejua sheria itamchanganya kidogo, lakini lile alikuwa shauri limefunguliwa, bali ni utekelezaji wa tuzo ya usuluhishi. Ni kwamba Bwana Steyn alishtaki serikali ya Tanzania katika kwa msuluhishi na akashinda na akaamriwa kulipa milioni 36 na kwa kawaida kwenye mabaraza ya usuluhishi, mahakama za nchi geni zina mamlaka ya kutekeleza haya maamuzi, na ndio hiyo alichofanya Bwana Steyn kwa kwenda mahakama kuu ya South Africa huko Gauteng, ambapo ndio ikasikiliza ile shauri na kushikilia hiyo ndege. Kwa hiyo kama ni shauri ambalo lilitokana na usuluhishi, mahakama za nje bado zina mamlaka ya kutekeleza maamuzi hayo pale yanapotolewa.
Naam. Kuna watu wanasema kwamba uhusiano mzuri uliopo kati ya Afrika Kusini na Tanzania unaweza kuwa ulichangia kwa swala hili kumalizwa.
Hapana, ukifanya hivyo utakuwa unaleta picha mbaya zaidi. Tunaamini kwamba mahakama huwa ziko huru na haziingiliwi na mfumo wowote. Kwa hiyo ule ni uamuzi wa mahakama, na ukiusoma huu uamuzi Unaona kabisa mahakama imeenda kwenye hoja za kisheria, maana baada ya kupata ile tuzo ya usuluhishi huyu bwana alikuja akafanya tena makubaliano na serikali ya Tanzania mwaka 2011. Sasa kilichoonekana ni kwamba baada ya kufanya makubaliano waliyasajili mahakamani. Kwa hiyo alichokuwa anaenda kutekeleza kule mahakama ya South Africa au Afrika Kusini Gauteng, alichokiona Jaji Twala leo ni kwamba hakuna tena maamuzi ya kutekeleza, maana baada ya kuingia kwenye makubaliano na serikali ya Tanzania na kwenda kuyasajili kwenye mahakama ya biashara ya Dar es Salaam hapa Tanzania, kulikuwa ule uamuzi wa usuluhishi ulikuwa umefutika. Kwa hiyo mahakama ikajiona haina mamlaka, maana ikiendelea kuingilia masuala ya ndani ya nchi nyingine.
Kwa kifupi kabisa, katika rufaa yake kama hoja zitasikilizwa, kuna wasiwasi tena wa tukio kama hili kutokea?
Ya, unajua wakati mwingine shauri unapokuwa mahakamani, Bwana Salim, ni vigumu sana kusema kwamba nani atashinda nani atashindwa. Inategemea ni hoja zipi unaweza ukaishawishi mahakama, lakini kitu tunachoona ni namna ya kulinda mali zetu dhidi ya mashauri yanayofunguliwa huko nje dhidi ya serikali yetu, maana hizi ndege zinaweza kusafiri, zitakuja huko Uingereza, zitaenda India, zinaenda China. Kwa hiyo tunaona ni hatari kubwa tu kwa watu ambao wameona kwamba ni sehemu sasa ya kuleta mashauri yao na sehemu ya kukamatia kwenye ndege zetu.
Naam.
Kwa hiyo bado hoja zitakuwa ni za mahakama, ni za mawakili, na mahakama itatoa uamuzi kulingana na hoja zilizopo mbele yake.
Fulgence, wakili Fulgence Masawe, nashukuru sana, muda umetupa mkono, lakini shukran sana kwa tathmini hiyo ya kisheria. Asante sana. Naam, Papa Francis ameanza ziara ya wiki nzima barani Afrika. Atazuru Msumbiji, Madagascar na Mauritius, mataifa yaliyokumbwa na umasikini, vurugu na majanga. Ziara hii ya Papa Francis inatazamwa kama jitihada zake za kuwa na malengo mapya chini ya uongozi, ikiwemo amani, majadiliano na kuondoa umasikini. Masi Juma ana maelezo zaidi kuhusu ziara hii.
Hii ndiyo ziara ya pili ya Papa Francis Afrika. Atazuru Msumbiji, Madagascar na Mauritius, mataifa ambayo pia Papa John Paul wa pili alizuru mwaka 1998 na 1999. Makuu katika ajenda yake ni umaskini, uhifadhi wa mazingira na ufisadi, yote ambayo yanalikumba bara zima. Atatua Msumbiji kwanza, taifa ambalo bado linakabiliana na athari za kimbunga Idai. Mwezi Machi mwaka jana, kimbunga kikubwa zaidi kuwahi kushuhudiwa Afrika kilisababisha vifo vya watu 600 na maelfu waliachwa bila makazi. Miezi 6 baadaye, wengi katika eneo la Beira lililoathirika zaidi bado hawana makazi na hawapati chakula.
Sarà una gioia per me annunciare il Vangelo in mezzo al vostro popolo, che si distingue per essere formato dall'incontro di diverse etnie e che quindi gode della ricchezza di varie tradizioni culturali e anche religiose.
Itakuwa furaha yangu kuwaletea Injili kwa watu wenu ambao ni mchanganyiko wa kabila mbalimbali na ambao kwa sababu hiyo wanafurahia utajiri wa utamaduni na dini tofauti.
Baada ya hapo, Francis ambaye mara nyingi anatambuliwa kama Papa wa watu masikini ataelekea kisiwa cha Madagascar, mojawapo ya mataifa fukara zaidi duniani. Madagascar pia itasikia ujumbe kuhusu uhifadhi wa mazingira. Inadhaniwa kisiwa hicho kimepoteza karibu nusu ya misitu yake katika muda wa miaka 60 imepita. Ziara ya Papa itakamilika nchini Mauritius, ambapo kanisa Katoliki lina mipango ya kupanda miti 200,000 kwa heshima yake. Papa atazungumzia usawa kati ya kaskazini na kusini pamoja na kukabiliana na ufisadi. Masi Juma, BBC.
Na baadaye kidogo katika habari za michezo, karate itakuwa mojawapo ya michezo ambayo imeshirikishwa katika michuano ya Olimpiki itakayofanyika katika jiji la Tokyo. Hivi punde tutakuwa pia na nahodha wa Senegal kuona jinsi anavyojiandaa katika michuano hiyo. Beryl Wambani atakuwa hapa na habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo muda si mrefu. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena habari za michezo na Beryl Wambani.
Asante Salim. Siku moja tu baada ya kuzinduliwa kwa nembo ya michuano ya Kombe la Dunia, mechi 7 zimechezwa hii leo katika harakati za kufuzu Kombe la Dunia. Na sasa kibarua kikuu kitakuwa katika mechi za marudio zitakazochezwa kuanzia Jumapili, wakati Taifa Stars watawakaribisha Burundi jijini Dar es Salaam. Hii ni baada ya Stars ya Tanzania kutoka draw ya 1-1 dhidi ya Intamba Murugamba katika uwanja wa Prince Rwagasore jijini Bujumbura. Goli la Taifa Stars lilifungwa na Simon Msuva, japokuwa Stars watakuwa nyumbani na kupewa msukumo Na mashabiki wa nyumbani, timu zote mbili zina nafasi nzuri ya kujikatia tiketi ya kusonga mbele. Mechi zingine zilizochezwa hii leo ni kama unavyoona hapo, dabi ya kati ya Liberia na Sierra Leone inaendelea sasa hivi huku matokeo ikiwa 0-0. Na katika michuano ya tenisi ya US Open, Roger Federer ndiye bingwa wa hivi karibuni kubanduliwa nje ya mashindano hayo baada ya kushindwa na Grigor Dimitrov kwa mara ya kwanza kabisa. Na kwa michezo ya leo, Belinda Bencic atakuwa uwanjani kujaribu kujikatia tiketi katika mechi za nusu fainali. Kwa wanaume, Rafael Nadal pia atakuwa michezoni dhidi ya Diego Schwartzman. Hadi sasa raia wa Ukraine Elina Svitolina na Marekani Serena Williams ndio wamejihakikishia tiketi za kucheza nusu fainali kwa wanawake. Na hii leo mechi za kombe la dunia katika mpira wa kikapu zimeendelea nchini Uchina. Timu za kutoka Afrika zimerejesha fahari yao baada ya Nigeria na Angola kushinda mechi zao. Nigeria iliishinda Korea Kusini kwa alama 108-66, huku Angola ikiishinda Philippines kwa alama 3, 84-81. Hata hivyo, Tunisia ilipoteza kwa alama 3 tu dhidi ya Puerto Rico, huku Ivory Coast hadi sasa wamepoteza michezo yao yote kwenye mashindano baada ya kushindwa na Poland. Karate itakuwa mojawapo ya michezo ambayo imeshirikishwa katika mashindano ya Olimpiki inayoandaliwa jijini Tokyo mwakani kwa mara ya kwanza kabisa. Na mmoja wa washindani ambaye ananuia kuwepo ni nahodha wa timu ya karate ya Senegal, Muondo Sene. Amesema yuko tayari kukiongoza kikosi chake kupata nafasi za medali. Hebu tumsikize.
Quand j'étais beaucoup plus jeune, mon père de faire passion du sport.
Nilipokuwa mdogo, baba yangu alitaka tuwe wanamichezo. Ilikuwa enzi za kina Bruce Lee na Van Damme kwenye television.
Nous, on voulait
Tulitaka kufanya kung fu kama tulivyoona kwenye TV.
Il n'y avait pas de dojo
Lakini kulikuwa hakuna ukumbi wa kufanya mazoezi ya kung fu kwetu Ziguinchor.
Je connais un ami dont le fils fait du karaté.
Baba yangu alisema rafiki yake alikuwa na ukumbi wa kufanyia mazoezi ya karate na akatuandikisha tuone ikiwa tutapenda.
Je vais vous inscrire, vous allez essayer après vous allez. Moi, j'ai vu essayer le sport, j'ai aimé et du sport. C'est comme ça que je suis entré dans le karaté. Alors, le karaté est venu au Sénégal dans les années 60.
Karate ililetwa Senegal miaka ya 60 na wanajeshi wa Ufaransa. Ilianza kunawiri Msenegali wa kwanza alipofikia kiwango cha black belt.
C'est vraiment une chance pour nous d'avoir embrassé ce sport parce que, comme je l'ai dit, c'est vraiment un sport qui nous permet de comprendre le dépassement de soi.
Ilikuwa fursa yetu kukumbatia karate kwa sababu mbali na kuwa mchezo mzuri, unakujenga kitabia na katika sifa za uongozi.
Un sport qui, au-delà de l'aspect sportif, permet de former des gens, permet de former des leaders. Alors, c'est le moment pour le Sénégal de se montrer au niveau du karaté parce que pour la première fois de l'histoire du karaté, le karaté va être déjà, ça va permettre
Ni wakati wa Senegal kuonyesha uwezo wake katika karate kwa sababu kwa mara ya kwanza kabisa mchezo huu utashirikishwa kwenye Olympic. Ni fursa ya Senegal kuzoea medali ya Olympic.
aussi prestigieuse. Mais pour le Sénégal, c'est aussi une chance d'avoir une médaille olympique.
Ni mchezo ulioipa Senegal medali kwenye mashindano ya ulimwengu na kwa hivyo tunao uwezo wa kushinda medali ya Olympic.
Donner des champions on a le niveau pour aujourd'hui prétendre à une médaille olympique.
Ni hayo tu katika michezo.
Asante Beryl Wambani. Tuangalie sasa ujumbe wako umetuandikia kuhusiana na ndege ya Tanzania kuachiliwa kule Afrika Kusini. Ujumbe mwingi sana umekuja kwenye ukurasa wetu. Daniel Frank unasema tunawashukuru mawakili ambao walihusika katika kufanikisha jambo hilo. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Mwanaharakati Chadox anasema hapo sasa mawakili itabidi tumfungulie mashtaka huyo mkulima kwani tumekosa kuingiza fedha. Na ujumbe mwingine unatoka kwa Faustin Petro, yeye anashauri tuandae sherehe ya mapokezi upya na viongozi wote tuipokee kwa mara ya pili. Naam. Mwisho wa Dira ya Dunia.
Usikose kuungana nasi hapo kesho majaliwa. Mimi ni Beryl Wambani. Kwa heri.
Jina langu ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsik.